Reigns Podcast, hapa ufalme unatawala.
Like the sun in the morning, shining so true. Like the flowers in the garden, fresh with dew. Like the stars in the evening, sparkling through. Beautiful you, I'm falling for you, baby. You, you, only you, nobody but you. Oh, darling, you, baby, you, only you, nobody but you. Oh, darling, you. Is that enough to say of you? Is that enough praise for all you do? Kind in heart, you never lack. Every part of you, all intact. Oh, baby, you, only you, nobody but you. Oh, darling, you, baby, you, only you, nobody but you. Oh, darling, you.
It's very hard sometimes kwa sababu kuna watu ambao wameamua kuchagua mahusiano alafu mapenzi wakayaacha nje kabisa. Sio mchezo. Namaanisha yani uko kwenye mahusiano ambayo haupendwi au uko kwenye mahusiano ambayo haumpendi mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye, lakini deliberately umechagua kuendelea kukaa hapo mwenyewe. Karibu kwenye Reigns Podcast. Leo mimi naitwa God Reigns Eston, and our topic today, relationship not love.
The Reigns Podcast. Hapa ufalme unatawala.
Bwana, sio mchezo. Mtaani yako mambo mengi sana. Relationship not love. Kuna muda mahusiano yanaweza yakawepo, lakini katika hayo mahusiano upendo usiwepo kabisa. Na unaweza kukuta kwamba deliberately watu hao wamechagua kukaa hivyo, either ni mmoja kati yao au ni wote wawili, wanaelewa kabisa we don't love each other, lakini wapo wamechagua kuendelea kukaa kwenye hayo mahusiano kwa sababu mahusiano hayaanzishwi tu kwa sababu uko upendo. Watu wanaanzisha mahusiano wakiwa na sababu mbalimbali, wakiwa na mambo mbalimbali wanayotaka kuya achieve kupitia mahusiano hayo. Kuna wengine mahusiano kwao ni chanzo cha uchumi, tunasema ni source of income. Kwa hiyo love does not matter as long as that relationship brings income. Na kuna wengine love does not matter as far as or as long as mahusiano yale yanawafanya wasiwe wapweke, wanapata watu wa kuvibe nao. At least ana mtu ambaye asubuhi anaweza akamwambia baby, umeamkaje? Baby, unaendeleaje? Ana mtu ambaye mchana anaweza akamwambia baby, how is your day going? Umekula? No, sijala baby. Akamkumbusha nenda kale. Ehe.
At least ana mtu ambaye akipata shida, ana mawazo na msongo, at least anaye mtu ambaye anaweza akamwambia it's okay baby, you'll get over this, na mambo yatakwenda vizuri. At least ana mtu ambaye anaweza akampa consolation. Kuna watu wako kwenye mahusiano kwa ajili ya exposure. Yani yale mahusiano yanampa exposure. So kuna various reasons nyingi sana ambazo zinawafanya watu wakae kwenye mahusiano despite the fact that there is no love in there. And it's so common huku ndani. Huku mtaani. Huku mtaani wanasema hivi, mapenzi sio lazima. It's so awkward kuwakuta watu wako kwenye mahusiano but they don't love each other. Wana vibe tu pale. Sio mchezo. Sasa watu wamevurugwa sana huku mtaani. Sana, yani sana. Anyway, kwa nini watu wanakuwa kwenye mahusiano hata kama hawapendani, wana sababu zao nyingine? Kuna watu wanauogopa sana upweke. Yani wanauogopa sana upweke to the extent ambayo they can't be alone. Yani wanaweza tu wakawa na mtu yoyote yule. Wana kamutu kao, ana kamutu kake kakumuondolea upweke. Hakapendi. Sio kama anakapenda, hakapendi. At least anaye mtu ambaye ana kamutu kake. Alafu ako kamtu kake ameka keep so private yani. Huwezi kujua. Anakutana nako usiku tu yani. Mida ya night. Kuna watu wameingia kwenye mahusiano kwa sababu ya majukumu yanayowakabili. Utakuta dada ana majukumu mbalimbali pale. Tukianzia tu kwenye maisha ya kila siku, anatakiwa alipe bill, anatakiwa ale, anatakiwa alipe kodi, anatakiwa ajipambe, apendeze. Lakini dada huyo huyo pia unaweza ukakuta ana familia kule nyumbani na wao wanamtegemea. Sasa anachofanya, anatafuta sponsor, wanaita mubaba wenyewe. Anatafuta mubaba wake. Then huyu mubaba anakuwepo pale, ana sponsor yale mahitaji ya huyu binti. Practically sio kama huyu binti anampenda huyu mubaba, hapana. Just because huyu mubaba amechip in kuhakikisha ya kwamba binti anapata mahitaji yake. Lakini binti huyu huyu na yeye ana moyo, na moyo wake umependa mahali pengine. Lakini yule aliyependwa hana uwezo wa kutimiza mahitaji ya huyu binti. Hana option bali kuchagua kile anachoona kina fit kwenye mahitaji yake kwa wakati huo. I say. Kwa mwisho wa siku binti wa watu anajikuta anaishi si mahali ambapo moyo wake umepalidhia, lakini ni mahali ambapo mahitaji yake yamepalidhia. Kwa hiyo yuko kwenye mahusiano na mubaba, yuko kwenye mahusiano na sponsor, lakini hampendi. Ana jamaa yake mwingine ambaye anampenda, lakini ndo hivyo tena, kwa sababu jamaa hawezi kumtimizia mahitaji yake, hakuna namna. Na wengine anaamua kuwa nao wote wawili. Kwa hiyo kuna mahali ataenda kuchukua mahitaji, Yaani ana mahusiano ambayo ni kwa ajili ya kutimizia mahitaji yake, lakini pia kuna mahusiano ambayo ni ya kumpa furaha ya moyo, na hapo ndipo alipopenda. Kwa hiyo hayo mambo yapo. Wengine wanasema hapendwi mtu, inapendwa pochi. Yako mahusiano ambayo haupendwi wewe brother, ni pochi yako tu hiyo ambayo kwa sababu imetuna, hiyo ndio inayopendwa. Unaona? Kwa hiyo watu wanachagua kukaa pale ambako sio mioyo yao imeridhia, lakini ni mahitaji yao physical needs zinakuwa met. So kuna muda mtu unaweza ukakutana na parable ya namna hiyo that you have to choose. Unatakiwa uchague. Uchague nini? Uchague kati ya kukaa kwenye mahusiano ambayo yana fit mahitaji yako au yana fit moyo wako. Sometimes huwa haviji vyote kwa wakati mmoja, and it's a parable, ni kitendawili. Mwingine yuko kwenye mahusiano na ameyang'ang'ania kweli kwa sababu yanampa exposure tu, yani anapenda kuwa na mtu fulani, unaona, kwa sababu mtu huyu fulani ni labda ni someone popular, ni maarufu nini, sio kama anampenda, lakini anaona kwamba akiwa naye, basi mambo yatakwenda vizuri, ata gain popularity. Kwa hiyo anamng'ang'ania kweli, sio kama anampenda, ana mambo yake mengine ambayo anataka kuyatimiza. Naona? Na kuna mwingine anaingia kwenye mahusiano kwa huruma. Unaona? Ni kwa sababu it's because kwamba sio kwamba amempenda, lakini kwa sababu labda ni jamaa amebeg sana, yani amefukuzia sana. Sasa anasema bwana huyu mtu kanisumbua sana, anatia huruma. Basi ngoja tu nimkubalie, tutaendaenda, alafu baadaye mimi nitaona cha kufanya ili nichomoke hapa. Kwa hiyo anaamua kumkubalia kwa sababu amemuonea huruma. Na kuna watu wanajua kutia huruma. Wako watu ambao wanajua kutia huruma. Unataka ukubaliwe, utamsikia maneno yake mwenyewe anavyosema. Kwa hiyo mtu anamuonea huruma na mwisho wa siku anamkubalia. Na hata kwenye hayo mahusiano sio kwamba anampenda, ni kwa sababu anamuonea huruma. Kafukuzia sana, anajitoa sana. Anajitoa sana. Kwa hiyo uko pale kwa sababu umehurumiwa, na uko humo ndani kwa sababu unamuhurumia, lakini deep inside unaelewa ya kwamba haumpendi, lakini unamuhurumia. Na wako wale wa watu wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wana low self esteem, yaani hajawahi kuexperience kupendwa, hajawahi kabisa. Unajua kuna tofauti kati ya kumpenda mtu na mtu kukupenda wewe. Sasa kuna wale wengine sio kwamba anakupenda, ila anapenda unavyompenda. Na nielewa vizuri, sio kwamba anakupenda wewe, ila anapenda unavyompenda. Kwa hiyo amekaa hapo kwa sababu anapenda unavyompenda, anapenda unavyomkea.
Anapenda unavyompa attention. Kwa hiyo yuko hapo kwa sababu sio kwamba anakupenda, amependa jinsi unavyompenda. Sasa hao watu wanakuwa na very low self esteem kwa sababu haja experience kupendwa kwa kiasi kikubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo akitokea mtu yoyote akamuonyesha kumpenda, hata kama yeye hajampenda, ila kwa sababu amemuonyesha kumpenda, basi huwa hana chaguo bali kumkubalia huyo huyo. Taenda naye huyo huyo, ndo huyu kanipenda bwana. Wale ninaowapenda mimi hawanipendi, ila kajitokeza huyu, hata kama haniridhishi, lakini it's okay, kanipenda, basi tu ngoja nimkubalie bwana. Na kuna wale wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kulipiza visasi. Sasa omba sana usiingie hapa. Halo? Mtu kaachana na ex wake, wameachana vibaya huko, wameumizana umizana. Sasa anataka kumuonyesha yule ex wake kwamba na yeye anaweza kuishi bila yeye. Na anataka kumuonyesha kwamba huyo, anamuonyesha huyo ex wake kwamba ni easily replaceable. Kwa hiyo anaamua kuingia na wewe kwenye mahusiano, lakini it's not like anakupenda, ni kwa sababu anataka ku show off, kumuonyesha yule ex wake kwamba bana, mimi nisha move on, naweza nikaishi bila wewe. Unaona? Kwa hiyo uko pale wewe unafikiri unapendwa, lakini kumbe mwenzako kila kitu anachokifanya anataka mtu fulani aone, na yule mtu akiona aumie. So kwamba ni kweli huyu ame move on. Hapana, haja move on, kwa sababu ukisha move on huna sababu ya kuanza kutengeneza tengeneza vitu ili yule ex wako aone aumie. Huna huo muda. Ukisha move on, we move on. Unaona? Kwa hiyo mnakuwa kwenye mahusiano ambayo wewe unafikiri mko kwenye mahusiano, lakini mwenzako yuko kwenye mission ya kulipiza kisasi. Na uwe na uhakika hapo kwako hata kaa sana, kwa sababu kama ameamua kumuonyesha hivyo, uwe na uhakika kuna upendo bado upo. La sivyo asingetaka kuonyesha onyesha hizo show off, atake kumuumiza. Hapana. Na kumbuka nilishawahi ongea na mtu mmoja, alafu akaniambia kauli ya ajabu sana, nikaona da, aisee, mbona watu wanaishi hivi? Lakini unaona, sasa huyo alikuwa ni mtu mzima tayari, ameshaolewa na ameishi na mume wake kwa muda mrefu. Sasa yawezekana wasikilizaji wangu wengi sana si watu ambao wako kwenye ndoa, ni vijana. And that's why tunapozungumza mahusiano hatuongelei sana kwenye ndoa. Tunaongelea kwenye mahusiano kuanzia kwenye urafiki, dating, labda mpaka uchumba, hapo ndo experience tulionayo. Lakini tuna mambo mengine ya kujifunza tunaposikia stori za watu ambao wako kwenye ndoa, kwa sababu yanatu alert alafu yanatupa caution kwamba tunaendaendaje huko tunakotaka kwenda, kwa sababu huko kuna wengine wanasema ni kuzuri na wengine wanasema usijaribu hata kuja huko, usisubutu kuingia kwenye huo mtego, wanasema hivyo. Unaona bwana. Kwa hiyo akanambia, unajua mimi naishi tu na huyu bwana, naishi naye kwa sababu tumezaa watoto na umri wangu tayari ushaenda, kwa hiyo sina chaguo bali niendelee kuishi hapa, lakini sina raha, sina raha kabisa. Lakini nikikaa sometimes nafikiria sana, nawafikiria wanangu, naona nikiondoka hapa alafu nikawaacha wataishi maisha ya namna gani? Kwa hiyo anakaa pale Sio kwa sababu kinachomweka hapo ni upendo, au sio kwa sababu ana amani kukaa pale, lakini kwa sababu sasa hana chaguo tena la kufanya. Kuna watoto wanaomtazama, unaona? Kwa hiyo anakaa hapo hana amani. Tuna mambo mengi ya kujifunza tunapotazama masuala ya ndoa. Hatujafikia bado huko, lakini at this very early stages tunatakiwa kujifunza. Maamuzi tunayoyafanya sasa yanaweza kutugharimu baadaye, alafu tukabaki tunajuta kwa sababu hatukufanya maamuzi sahihi, hatukuamua vizuri kuiendea hiyo safari ambayo inaitwa ndoa. Alafu yanapotokea majuto tunashindwa kubadilisha kwa sababu tayari tuko kwenye eneo ambalo kurudi nyuma, retreating is very hard. Kwa hiyo inabidi tuendelee tu hivyo hivyo, tuishi tu hivyo hivyo, tuishi tu humo humo, hata kama hatuna amani, hata kama maisha hayaendi tunavyotaka, it's okay, twende tu hivyo hivyo. Unaona bwana? Na kuna wale ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu tunaita social pressure. Unaona? Sasa amekaa single kwa muda mrefu. Tulikuwa tunazungumza hapa kwenye I will date when I want. Nikasema sometimes wewe unaweza ukawa single na kiukweli kaumri kako kamesogea sogea, lakini wewe kwako umri si shida. Kwa hiyo uko single, una mipango yako mwenyewe na kuna namna unataka uendeshe maisha yako ya mahusiano. Lakini sasa shida, unapata pressure kutoka kwa watu wengine ambao wako nje, wanakupressurize. Bwana, mbona hivi? Na sasa hivi imekuwa shida sana kwa wanaume kukaa single na kutoonyesha kuwa interested kwa namna yoyote ile na masuala ya mahusiano na nini. Mimi nakwambia this generation is cooked vibaya mno. Yaani kuna assumptions nyingi wataanza kutengeneza juu yako. Au jamani, vile ni vile ni vile. Kwa hiyo sometimes unakuwa pressured na society. Yaani society wana expect something from you na wewe ufanye vile wanavyotaka. Kwa hiyo kuna muda you give in. Nasema it's okay, ngoja tu niwe na mtu tu, niwe na mtu yoyote. Sometimes kuna wale ambao pressure inatoka kwa wazazi au watu wao wa karibu. Wanamwambia sasa bwana, umri unaenda, umri unaenda, alafu hatuoni kitu chochote kinaendelea. Unajua na sisi tunataka tuone wajukuu, tunataka tuone wajukuu. Lakini wewe ukijiangalia ndani hauko tayari kwa ajili ya hiyo safari. Lakini sasa wazazi wana pressurize. Sasa unafanyaje? Watafuta tu mtu yoyote, si lazima umpende. Tafuta tu mtu yoyote, si lazima umpende. Lakini kwa sababu unataka kuwaridhisha wazazi, then you look for somebody. Kwa hiyo pressure kutoka kwa society members inaweza ikakufanya kuchagua kukaa kwenye mahusiano ama kuingia kwenye mahusiano ambayo kiukweli kinachokupeleka huko si kwa sababu ni upendo, bali kwa sababu unataka kutimiza matakwa ya matakwa ya wanajamii au wale watu wako wa karibu ambao wanataka kukuona ukiwa kwenye mahusiano. Alafu kuna watu wengine wanaingiaga kwenye mahusiano au wanabaki kwenye mahusiano, lakini sio kinachowabakiza sio kwamba ni upendo, ni kwa sababu wanaogopa kuanza upya. Yaani mtu Amedate na mtu kwa miaka 3, let's say. Ni degree hiyo. Ni degree kabisa hiyo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Amedate naye kwa miaka 3. Alafu imetokea kuna mambo yamefanyika hapo. And love is not there anymore. You don't feel like staying there. Lakini sasa unachojiambia kwenye moyo wako ni kwamba sasa nishatembea na huyu mtu miaka 3, alafu niende tena kwa mtu mwingine. Da. Alafu mbona they are the same. Utamkuta mdada anasema they are the same. Unajua nitatoka kwa huyu nitaenda kwa mwingine, alafu na yeye nitakaa naye muda mrefu miaka 3 kama huyu, alafu naye atakuja kufanya vile vile. Then what? Then what? Nitakuwa nimepoteza muda. Kwa hiyo ngoja tu niendelee kukaa na huyu. By the way, wanaume wote ni wale wale. Na mwingine anasema nimemtoa mbali sana huyu dada, unajua. Mbali sana. Hata kama akanifanyia hivi, lakini it's okay, nimetoka naye mbali sana. Sasa nitaenda kutafuta mwingine, niende wapi? Basi huyu huyu, ngoja niendelee naye. Kwa sababu huyu ndo ninayemjua so far. Ndo ninayemjua. Najua vitu vingi kuhusu yeye. Hata familia yake wameanza kunifahamu fahamu kule nyumbani. Ni sawa amenifanyia hivi na nimeumia. And I don't feel like loving him anymore. I don't feel like loving her anymore. Lakini ndo huyu ambaye sina tena chaguo, I will go with this one. Kwa hiyo mambo yanakuwa hivyo sometimes. Lakini nilichokuwa nataka kukutazamisha hapa kwamba people can be in a relationship na wakachagua mahusiano wakaacha na upendo. Yaani upendo kauacha akachagua mahusiano. Na sababu nimekupa mbalimbali hapa. Na labda mimi nimekuwa sina sababu nyingi sana za kukupa, huenda hata wewe unazo sababu kwamba kwa nini watu wanaingia kwenye mahusiano ambayo wanaelewa kabisa kinachowapeleka hapo sio upendo, au kwa nini watu wanabaki kwenye mahusiano wanaelewa kinachowabakiza hapo sio upendo. Kwa nini? Why? Hebu niandikie hapo kwenye comment section, wewe unafikiri kwa nini? Nitapitia hapo nizisome and I'll be very glad to share with you. You know they say kwamba sometimes upendo ni gharama kubwa sana. Alafu kwa sababu ni gharama kubwa sana, not all the people wanakuaga tayari kulipa hizo gharama. So you find mtu anasema okay, upendo ni gharama lakini mahusiano sio gharama, kwa sababu mahusiano si ni swala tu la kusema ni swala tu la kusema nakupenda then akanikubalia, unaona, then tuko kwenye mahusiano. Namna gani tena hapa? Kwa hiyo akakubalia, then it's just saying I love you, and sio necessary sana umaanishe kitu ambacho unakisema. By the way, I love you is just a key these days. Unataka tu kufungua mlango huo basi. Kwa hiyo mahusiano, kwa maoni yangu, lakini kwa maoni yangu mahusiano sio gharama sana these days. Lakini upendo ni gharama, na not all the people wako tayari kulipa gharama ya mahusiano. But love is good. Hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye mahusiano ambayo ni upendo ndio ambao umewaunganisha na ni upendo ndio ambao unaendelea kuwaweka pamoja. It's very good. It's very good. Lakini we experience something Very different. Mtaani kuna mambo mengi sana. Sasa mimi sijui ni kipi wewe ambacho unaamua kukichagua kati ya package ya upendo ama mahusiano yasiyo na upendo. Unajua nilisema kwamba kuna watu ambao wako kwenye mahusiano na hawapendani, na kuna watu wanapendana na hawako kwenye mahusiano. Kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. So unachagua mwenyewe uende na lipi. By the way, kati ya kitu kizuri utakujifanyia kwenye maisha yako na zawadi nzuri ambayo utajipa kwenye maisha yako ni kuchagua upendo. Kwa sababu upendo unajibu vitu vingi. Love has many answers. Na majibu mengi sana. Lakini maisha haya siku hizi yana mambo mengi sana and upendo umepunguzwa sana, yani umepunguzwa sana kwa kiasi kwamba upendo unaweza ukalinganishwa na fedha. Upendo unaweza ukalinganishwa na pochi ya mtu. Just imagine. Bana, kama unachagua basi chagua. Lakini maneno yangu mimi sio sheria. You may choose if you want and you may not choose if you want. Kila mtu anachagua lile linalomfaa. Lakini mimi nakwambia hivi, ni kweli kwamba kuna situations kwenye maisha you may be having a dilemma. Kuna huyu unayempenda na hafiti kwenye mahitaji yako ya kawaida, na kuna huyu ambaye humpendi lakini yeye anafiti kwenye mahitaji yako ya kawaida. You know, some people are very desperate. Kuna wale ambao wako very desperate. Desperate of what? Wako desperate na kutimiza mambo fulani kwenye maisha yao. Unaona? Wako very desperate kutimiza mambo fulani kwenye maisha yao. Kwa mfano, utakutana na mabinti, sijui kwa kina kaka, kwa sisi kama hiki kitu kipo, lakini sijakiona sana. Lakini utakutana na mabinti sasa hivi wako so desperate na kuolewa. Yaani anataka kuolewa na amestruggle sana, unajua. Kaenda hadi kwa manabii, mafuta akapewa, keki akala, unaona, lakini bado hajapata. Na mwanzo waga wanaanzaga wanaweka vigezo sana, nataka wa hivi, nataka wa hivi, nataka wa hivi, alafu wa hivi asipotokea, baadaye wanaona muda unaenda, wanaanza kucompromise. Baadaye anasema hivi, aje tu yoyote ili mradi anapumua. Yoyote ili mradi anapumua. Kwa hiyo yoyote ili mradi anapumua, not necessarily niwe nampenda. Yeye aje tu, mimi nachotaka ni ndoa. Desperation. Desperation inaweza kuwafanya watu wakachagua ndoa wakaacha upendo nje. Ulishawahi kuimagine umeacha upendo nje alafu umeingia kwenye ndoa? Sasa one thing I want to say, and this should be very clearly to everybody ambaye anataka kusikiliza, lakini everybody deserves to be loved. Kila mtu ana deserve kupendwa. Kama wewe hujawahi kupendwa, unaona, alafu amekuja mtu anakumanipulate kwa kuonyesha ishara kama anakupenda lakini hakupendi, then una fall kwenye huo mtego wake, alafu baadaye unakuja kugundua it wasn't love, ni kwa sababu wewe tu ulikuwa desperate.
Sometimes true love itakuhitaji usubiri kidogo, lakini it will find you there. Kwa hiyo you shouldn't give up. True love will come. Alafu hebu jiangalie sometimes, jiangalie. Alafu jipandishe thamani. Unaona? Alafu jiambie kwamba it's not everybody can have you. Yaani usiwe cheap kwamba mtu anaweza tu akakununua kwa pesa. Ni kweli kwamba sometimes maisha ni tough, pesa hamna. Lakini kuuza moyo wako kwa pesa ni kujishusha utu wako. Unaweza ukanibishia, but hicho kitu ninachokwambia ni ukweli kabisa. And you deserve that true love. Kama hayupo mtu anayeweza kuja akakupenda kweli, bro, just wait, wait. Na sometimes unajua unakuwa na unnecessary struggles kuingia na mtu kwenye mahusiano ambaye humpendi. Nazungumzia sasa wale ambao wanaingia kwenye mahusiano alafu yuko na mtu ambaye hampendi, kwa sababu nyinyi hamjawahi kujua ugumu wa kuigiza unampenda mtu. Kuigiza unampenda mtu ni kazi. Wapo wanaoweza, lakini ni kazi. Unaona? Sometimes you will have to trade your happiness for the happiness of that other person. Sometimes you'll have to trade your peace for the peace of that other person. Unaona? Lakini if you choose to stay with love, yani sisemi mahusiano ni mabaya, lakini nasema hivi, mahusiano ambayo yamebebwa na upendo is the best. And you can have that. Yeah, you can have that. Kwani brother, isn't the Bible says that Mungu hana upendeleo? Kama unaona wengine wako successful kwenye mahusiano, na wewe pia inawezekana. Dada, kama unaona kuna watu wengine wana ndoa zinaenda vizuri, they are happy, hilo linaweza likawa fungu lako pia. So don't lower your self esteem, your value. Alafu kaenda na watu ambao hawatambui thamani ya utu wako. They don't love you, you don't love them. Uko hapo tu kwa sababu ya hela. I say, kuna maisha ni magumu. Yaani kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Yaani transaction ya mpaka yeye azipate hizo hela, mpaka apewe hayo mahitaji. Da. Hey. By the way, that's it. Relationship inaweza ikawepo lakini upendo usiwepo. Lakini pia upendo unaweza ukawepo lakini relationship isiwepo. Sasa what's best there? Relationship iwepo na upendo uwepo. Unaona eh? Yani relationship iwepo na upendo uwepo. Kwa maana nyingine ninachokisema, kama kuna mtu unampenda, sawa, you fight for him. You fight for them. Sawa. Sasa simaanishi kwa njia mbaya kwamba upambane katika namna ambayo una hatalisha mambo ya watu wengine au unaharibu vitu vya watu wengine, hapana. Sawa. Lakini namaanisha pambana. Dada, kama unampenda huyo jamaa na hana pesa, nyinyi ni watu wawili ambao hamna pesa, ni maskini wawili ambao mnaweza mkaunganisha nguvu. Kuna mimi nasemaga kuna there are women who make men. Umeelewa? Yaani kuna kijamaa kinaweza kikawepo tu. Kipo kipo tu. Alafu kitakuja kujipata Siku kikipata mwanamke anayetengeneza wanaume wako au wanawake. Alafu kuna kadada kanaweza kakawa ovyo ovyo tu, kanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini siku kakaja kakajipata, katakapopata mwanaume anayetengeneza mwanamke. Wako watu kama hao. Wewe ni mwanaume unayetengeneza mwanamke au wewe ni mwanaume unayepotosha wanawake? Who are you? Wewe ni mwanamke unayetengeneza mwanaume au wewe ni mwanamke ambaye ni kama yule wa kwenye Biblia ambaye Biblia inatuonya wanaume, inasema hivi, kaeni nao mbali. Usiwape, anasema mwanangu, usiwape wanawake nguvu zako. Bana, mimi na appreciate sana. Asante sana kwa kuungana na mimi leo kwenye Reigns Podcast. Ina mengi sana ya kuongea, lakini time, muda. Muda sio rafiki. Nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia series ya episodes ambazo tumekuwa tukiziachia, and I hope it has been insightful and educative. Mimi nakukubali sana bwana. Nakukubali sana. Na mimi ndio maana huwaga nakuwa tayari kukaa na kuandaa kitu ambacho najua ukikisikiliza kitakusaidia kuongeza maarifa kwenye benki yako ya maarifa. Nakushukuru sana. Tujiandae basi kwa ajili ya episode nyingine inayokuja. Usisahau kusubscribe kama unanisikiliza kupitia YouTube, lakini usisahau pia kunifollow kama unanisikiliza kupitia AfriPods. Lakini pia usisahau kulike video hii, lakini usisahau pia kucomment chochote kile ambacho umejifunza, una ushauri, una maoni, nina furahi sana ukishare na mimi. So tukutane tena muda mwingine. Mimi naitwa God Reigns Eston.
The Reigns Podcast. Hapa ufalme unatawala.